Kinachotufanya sisi tukutake wewe uingie kwenye chama chetu cha uchawi, unakijua? Ni hiyo damu yako ya Yesu. Ni tamu sana na tumekuwa mara kwa mara tukiinyonya.
Na alafu damu yako tamu.
Hivyo basi ukiingia kwenye chama chetu tutaipata kirahisi.
Na ndio maana tunakung'ang'ania uingie kwenye chama chetu ili mradi tusipate shida ya kunyonya damu yako. Unagundua kama damu yako ni tamu. Damu yako ni tamu sana. Alafu inavyoonekana wewe ni mtamu sana. Ningekuwa mtoto wa kiume ningekupelekea moto. Yaani ni damu yako tutakuwa tunainyonya. Ni misili ya ndama anainyonya kwa mama yake. Yaani halafu nguo nyeusi kumbe zinakupendeza. Yaani unafaa kabisa kuingia katika chama chetu cha kichawi. Au unaonaje mshirika?
Kweli kabisa mshirika mwenzangu. Halafu unaonekana upo kwenye hedhi, si ndio?
Ndio.
Sikia harufu tu. Hebu tuinyonye kwanza. Kajifanya mjanja eh?
Alikuta mjanja.
Ametukimbia eh?
Tutampelekea moto.
Nimechoka, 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 nimechoka.
Kama umechoka na uhitaji kusumbuliwa, pokea hivi vifaa uone kama nitakusumbua tena.
Ina maana nikipokea hivyo vifaa vya uchawi utaacha kunisumbua?
Ndiyo. Mbona unaniangalia hivyo kwa uoga? Alafu usichokijua, mimi sio mgeni hapa na huwa nakujaga mara kwa mara. Kila kilichonileta sasa hivi ni jambo hili moja tu kuhusu zile zana zetu za uchawi nilizokukabidhi jana. Naomba uzitunze.
Zana za uchawi ulizonikabidhi jana.
Oh, nadhani utakuwa umesahau.
Mimi mbona sijakabidhiwa kitu chochote?
Oh, unajifanya hujui, si ndio? Ulivipokea na ukaja navyo kwako, na kule ulivyoviweka sio sehemu salama kabisa. Kavitoe na utafutie chumba chake. Hivi ni muhimu, na utafutie chumba chake. Nimemaliza, mimi naondoka.
Ulichokikosea ni kupokea vile vitu vyao. Wachawi wakikushinda mchana, lazima usiku wakupate.
Sasa unanisaidiaje? Maanake mimi sitaki kuwa mchawi.
Mimi cha kukusaidia sina, kwa maana umekuja huu mwezi wa Ramadhani, huwa sifanyi kazi, ila kidogo naweza nikakusaidia. Leo nenda nyumbani kwako, Leo nenda, kesho uje hapa na hivyo vitu vyao. Hapo tutafanya kitu.
Hapana mganga, mimi siwezi kwenda nyumbani kwangu. Labda basi leo nilale hapa kwako.
Hapana, hakikisha kesho asubuhi sana unakuja hapa kwangu na hivyo vifaa vyao. Hapo lazima tutafanya jambo.
Basi sawa, nimekuelewa.
Judy, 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 Judy. Umezoea kutuona tukija kirafiki sana. Lakini leo tumekuja kwenye uhalisia wetu. Unakiona hiki kifuu? Unatakiwa ukipokee na kisha utuwekee damu yako humu. Kwa maana muda mrefu sana hatujainywa. Hivyo tumeimisi sana. Naomba upokee hiki kifuu.
Tumeumisi utamu wako. Chukua kifuu hicho.
Chukua. Chukua Judith. Pokea. Pokea nimekwambia. Chukua. Chukua. Fanya kama tulivyokuambia. Tunahitaji damu yako haraka iwezekanavyo.
Judy, usiwapatie damu yako. Ukawapatia damu yako, nitashindwa kukusaidia.
Judy, tupatie hiyo damu haraka sana, hatuna muda wa kukaa hapa.
Warudishie kifuu chao.
Unatupinga, si ndio?
Mimi chinja chinja nitakukata masikio. Naomba tutilie hiyo damu.
Unatuchezea mchezo, si ndio? Unataka kujua upande wetu wa pili? Huyu ni nani anatuchezea mchezo?
Nahisi huyu ndio yule
Judy, nipatie mimi hicho kifuu.
Ule wako mpe.
We! Tuwekee damu haraka iwezekanavyo. Tunahitaji kuondoka sisi.
Judy, nipatie mimi hicho kifuu.
Wa! Umeanzisha bato sio la kwako eh? Mshirika mwenzangu, ili inawezekanaje?
Nyinyi kweli kama mnataka damu, chukueni damu yangu. Judy, ingia ndani. Na nyinyi nifuateni.
Hivi anatuchukuliaje huyu?
Achana naye.
Nifuateni.
Kaanzisha bato na sisi eh?
Tukampelekea moto.
Tutapambana naye mpaka mwisho wa game.
Nifuateni.
Mshirika, tunaenda wapi huku?
Nikuulize wewe. Huko hapo tunakoenda?
Uniulize mimi wakati wewe ndio unasema tuende huku.
Mimi?
Kumbe nipo na nani hapa?
Atakuwa yule mganga ndio alituambia tumfuate. Alafu nashangaa ghafla tu ametupotea. Ili inawezekanaje?
Hata tupoteaje mtoto mdogo kama yule?
Inaonekana ana nguvu sana yule.
Itabidi tupate ile damu. Tufanye tufanyavyo ili mali tuipate. Unajua tukipata ile damu ndio tunakuwa na nguvu zaidi.
Sikupingi kwa hilo.
Tuondoke. Twende.
Linawezekanaje hili?